Mungu ameweka mbele yako, lazima iweze kutimia kwa damu ya Yesu. Haleluya! Akamwambia nitakufanya wewe mtu mkuu, lakini cha kwanza toka hapo ulipo. Kuna mahali upo umekaa, rafiki yangu, una mawazo mazuri tangia 2020 yapo 21, 22, 23, 24, 25. Mungu anakuambia toka kwenye mawazo, hamia kwenye mawazo mengine ili uweze kutimiza lile ambalo nimelipanga ndani yako. Haleluya! Kuna jambo lipo zuri kabisa Mungu ameleta ndani yako. Ukiangalia tu ndani yako, mbona mimi naona kama mimi mfanyabiashara mkubwa, ukiona mimi natakiwa niwe kiongozi mahali, yaani kila unalofanya unakubalika tu. Ukisema sema yeye amepatia, amepatia. Ukitoka sema hey, hivi niko wapi? Kuna jambo liko ndani yako, lakini ubaki umekaa pale pale tu, unashangaa hey, hivi ni mimi kweli? Aya, Mungu anasema toka hapo ulipo ili kwamba uendelee hatima yako ambayo Mungu ameweka ndani yako. Haleluya! Hapo sasa Mungu akamwambia Abrahamu atoke pale ili awe mkuu, pia awe ni baba wa mataifa mengi. Ndani yako kuna kitu Mungu amekiweka, ila sasa kuna jamaa wanajaribu kukuvuta ubaki pale pale. Unawaza hii biashara, lakini unasema kwa plani hii kweli nitafanikiwa. Unawaza ufanye jambo fulani, hivi nitaenda kweli? Ukitoka kwenye mawazo, hakika ile jambo ambalo umelipanga litafanikiwa kwa damu ya Yesu. Sasa baada ya kutoka, jambo hili likampata. Lakini kikawaida kwenye maisha kuna watu wapo binadamu kabisa, lakini ndani yao kuna ushetani na kazi yao ni kuua hatima za watu. Ndio maana somo letu linasema kwamba ishinde vita hatima yako. Ukiona kuna vita, ujue kuna mleta vita. Wakileta vita, na wewe uwe tayari kupigana kwenye hiyo vita. Kwa hiyo sasa tuangalie wale watu ambao wanazuia muujiza wako au wanazuia hatima yako isitokee. Andika hapo wauaji wa hatima, watu ambao wanaweza kuua hatima yako. Tuangalie kwa haraka haraka. Fungua na mimi kitabu cha Mathayo, Mathayo 2 ule mstari wa 13. Tuangalie watu wale ambao wanaweza kabisa kuua hatima yako. Mathayo 2 ule mstari wa 13 imeandikwa, na hao walipokwisha kwenda zao, tazama, malaika wa Bwana alimtokea Yusufu katika ndoto akisema, ondoka umchukue mtoto na mama yake, ukimbilie Misri, ukae huko hata nikwambie, kwa maana Herode anataka kumtafuta mtoto amwangamize. Hapa Yesu kazaliwa. Alipozaliwa ndani yake ana kusudi la kuwakomboa wanadamu, lakini jamaa mmoja actually ni mfalme, actually ni rais, aliposikia tu kwamba kuna mtoto kazaliwa kwenye ulimwengu wa roho, akaangalia huyu mtoto sio kawaida, kuna kitu kimewekwa ndani yake, kwa tufanyaje? Tumwangamize ili tuwe salama. Unajua wachawi au waganga au watu ambao wanategemea desturi za shetani, wanakuwa wanapewa taarifa kwa ile jambo ambalo linatokea. Wakishapewa taarifa wanauliza, je, kwa hili nifanyaje? Unaelewa? Hapa Herode alipopewa taarifa tu na mamajusi kwamba kuna mtoto kazaliwa na tumekuja kumsujudia, asema mtoto tena, au imebidi wanisujudie mimi naenda kwa mtoto? Asema haiwezekani. Akatuma watu kwenda kumwangamiza yule mtoto ili kwamba kunyamazisha ile hatima ambayo iko ndani yake. Nikwambie hivi, kuna watu wengi sana wamejaribu kunyamazisha ili kwamba ubaki pale pale usiendelee hatima ambayo Mungu ameweka mbele yako. Lakini nikwambie hivi, jioni leo wataangamia, lakini wewe pale ambapo Mungu amekusudia wewe utaenda na utafanikiwa kwa damu ya Yesu. Haleluya! Jamaa kaambia, nendeni mtafute mtoto, sio mkubwa, mtoto, sio babu, ni mtoto, sio kikongwe, ni nani? Ni mtoto. Lengo lilikuwa na mtoto. Ndio maana Mungu anasema hivi, kabla sijakuumba na alikujua, wakati uko tumboni na alikutakasa. Jamaa anajua kwa mtoto anayekuja hapa, hii ni balaa zito, tunafanyaje sasa? Tumwangamize. Ndio maana wewe ambaye unapitia matatizo mengi, ujue hatima yako ni kubwa sana. Wengine changamoto yao ni hela. Ikifika issue ya hela kuzikamata hivi, akili yote inahama, haipo. Zikiondoka, nikipata hela cha kwanza nitatafuta foleni, nitaenda Kariakoo, Niulizie bidhaa nije niweke hapa. Unakuwa na mawazo mazuri kabisa, mpaka mtu anasema hey, mtu nikimpa mtaji huyu, ay, hii hela hii hapa. Hey. Mawazo mipango yote faje inavurugika. Wewe unasema hivi hela zimeishaishaje? Afu na mipango mizuri wake inakuja kipindi ambacho hauna hela. Ujue hapo rafiki yangu unatafutwa ili usitimize ile hatima ambayo Mungu ameweka mbele yako. Lakini ukisimama ukashindana, unashinda na unafanikiwa kwa damu ya Yesu. Kwa hiyo hawa jamaa wakawa wanajaribu kuweza kuinyamazisha hatima nani? Ya mtoto. Baada ya kujua huyu Yesu huyu aliyozaliwa ni mtu hatari. Walifanyaje sasa? Fungua kitabu cha Luka. Kwa nini walitaka kumwangamize? Fungua Luka sasa tuangalie sababu ambayo iliwapelekea watake kumwangamiza. Luka 4 mstari wa 17. Luka 4 mstari wa 17 tena mpaka mstari wa 20. Imeandikwa hapa, mara kwanza alikuwa anataka amwangamize. Kwa nini alitaka kumwangamiza sasa na kuonesha hatima yake ni ipi? Luka 4:17, akapewa chuo cha nabii Isaya, akakifungua chuo, akatafuta mahali palipoandikwa, Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema, amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, na vipofu wapate kuona tena, na kuachilia huru walioteswa, na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubalika. Akakifunga chuo, akamrudishia mtumishi, akaketi. Na watu wote waliokuwemo katika sinagogi wakamkazia macho. Akaanza kuambia, leo maandiko haya yametimia masikioni mwenu. Ile hatima ambayo Herode alikuwa anaipinga ndio hii sasa. Hatima ambayo alikuwa ameitiwa Yesu ilikuwa ndio hii. Sasa jamaa aliona hatima yake kabla jamaa ni mdogo tu. Yesu alikuwa ni mdogo, lakini Herode kaishangalia pale darubini za ulimwengu wa roho, akasema ai, huyu jamaa amekuja kuambia wafungwa sasa hivi ni mwaka wa kufunguliwa. Amekuja kuwatangazia mateka kwamba ni wakati wa kutoka kwenye mateka kuingia kwenye nini? Kwenye uhuru. Aya, angalia jamaa amekuja kugeuza falme za dunia kuwa falme za Bwana. Haleluya! Wanajaribu kumzuia, hawajui kumbe yeye ni jasusi, limeshushwa na Mungu duniani ili kuja kutimiza mapenzi ya Mungu wapi? Duniani. Unajua, ukijaribu kushindana na mtu mwenye kusudi utaangamia wewe, utaangamia, utaangamia. Mfano mzuri tu, hebu sema mfano mzuri tu, hebu sema rudia tena Mfano mzuri, baba yetu Daktari Josephat Gwajima, ndani yake kuna kusudi kubwa sana la Mungu, na kusudi lake ni kupindua falme za dunia kuwa falme za mwana kondoo. Kwa hiyo upinzani uliopo ni anashindana ili aweze kutimiza hatima ambayo iko ndani yake. Kwa hiyo ile vita ambayo unaipitia ni kwa ajili ya hatima ambayo Mungu ameweka ndani yako, sio bure bure tu. Wale wachawi ambao wanafuatilia sio bure bure tu. Hapana, kuna kitu wamekiona, wanajaribu kuchengesha chengesha. Huyu anapopiga majeshi hivi atatuharibu bwana, tufanyaje? Unashangaa kikwazo hapa, kikwazo pale, unazuia pale, yaani mambo yanakuwa ni mengi. Ujue ndani yako kuna hatima kubwa ambayo Mungu ameweka ndani yako. Haleluya! Wakishatambua kusudi lako wanaanza kukuzuia bila sababu, haujawachokoza, haujasema vibaya, basi tu yani unashangaa majirani, maneno ya kuamini, unajua hadi jirani yangu. Wanaangalia hatima ambayo Mungu aiweka ndani yako. Tuangalie tena wale ambao walikuwa wanataka waue hatima ya Yesu. Fungua na mimi kitabu cha Mathayo. Mipango sasa, baada ya kuona kwamba hatua ya kwanza ya kumwangamiza imeshindikana, wanapanga mpango wa pili. Kwa sababu gani? Tayari wameshajua hatima. Unajua, hata kama umevuka mtego wa kwanza, adui anajitahidi kuweza kuweka mtego wa pili ili tu akuvute ushindwe kufikia ile hatima. Hapa tunaangalia Yesu alishinda hatima vita vya kwanza, lakini kuna vita nyingine ikawa imetengenezwa. Fungua na mimi sasa hapo kitabu cha Mathayo 27. Mathayo 27 ule mstari wa 62. Mathayo 27 mstari wa 62 imeandikwa, hata siku ya pili ndiyo iliyo baada ya maandalio, wakuu wa makuhani na Mafarisayo Yule nani mjanja alisema tulipokuwa akali hai, baada ya siku tatu nitafufuka. Ehe, basi aamuru kwamba kaburi lilindwe salama hata siku tatu, wasije wanafunzi wake wakamwiba na kuambia watu amefufuka katika wafu, na udanganyifu wa mwisho utapita ule wa kwanza. Hapa jamaa wanajaribu kuendelea kufanyaje? Kumtengenezea mashtaka ili tu kwamba auawe, ili kile kusudi ambalo Mungu ameweka ndani yake lisimie. Hapa wamepeleka mashtaka ya kwanza ikashindikana, ya pili ikashindikana. Unaweza bwana, huyu jamaa alikuwa anasema kwamba ati akifa baada ya siku 3 atafufuka. Hili swala mbona hili Pilato bwana, hili swala halijakaa sawa. Huyu mtu inabidi umwangalie vizuri. Yeye ni nani mpaka aseme hivyo? Yaani hapo adui ana kawaida ya kutafutia sababu hata kama ukimshinda. Hata kama yaani anatafuta sababu kila mahali, anaangalia huyu mtu nimkamate wapi ili lile kusudi ambalo liko ndani yake lisitimie. Bado jiulize kwenye biashara yako umeshinda mara ngapi? Kila ukijaribu kufanya hivi inashindikana, ukienda kwenye hivi inashindikana. Yaani wanajaribu kukuzuia ili kwamba usifikie hatima ambayo Mungu ameweka mbele yako, lakini hawajui tu kwamba wanaposhindana na wewe wanashindana na Mungu, naye shindana na Mungu atapigwa kabisa na atapotea kwa damu ya Yesu. Wewe kiasili umetoka mbinguni na Mungu anakutumia wewe kama chombo chake duniani. Kwa hiyo ukisema ni Mungu amesema, ukigusa ni Mungu amegusa, ukitembea ni Mungu amefanyaje? Ametembea. Ukitembea ni Mungu amefanyaje? Ametembea. Wakitambua hiyo wasingeenda vita na wewe. Sema tu wamefichwa macho, hawaoni kwamba wewe ni mtu wa hatari sana, ndio maana anafuatilia. Lakini nakwambia hivi, jioni ya leo, wale adui zako watapigwa, watapotea na watatambua kwamba wewe Mungu amekuita kwa sababu maalum duniani ili kwamba uweze kuitimiza. Haleluya.